Naam, ni katika michezo, habari zako za michezo na burudani. Leo jicho letu ni kule nchini Tanzania ambako si wengine hawa ni wananchi, ambapo unasema nini unahitaji kukijua. Hiyo ni kiu ya miaka 25 ya kutoweza kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa klabu ya Dar es Salaam Young African imekata hicho kiu leo hii baada ya kufuta ugundu hilo kwa kuifunga Al Merrikh ya kule nchini Sudani katika michezo yote miwili na kukata tiketi hiyo. Kila shabiki wa Yanga unayemgusa sasa hivi ukimuomba teni anakupa haraka upesi. Hii ni kutokana na furaha walionayo wanajangwani hao kwa uwepesi. Hii kutokana na furaha walionayo na baada ya timu hiyo kufuta hilo gundu la miaka 25 na bila ya kutinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika, wakiondosha timu ya Al Merrikh ya kule nchini Sudani kwa mabao 3-0. Yanga ambayo ilikuwa katika uwanja wa kule jijini Dar es Salaam pande za Chamanzi iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao hilo likifungwa na mshambuliaji Clement Mzize akiandika rekodi ya kuifunga nje ndani wa Sudani na kuivusha timu hiyo. Mzize alifunga moja ya mabao mawili yaliyoizamisha Al Merrikh kwenye uwanja wa nyumbani wa Kigali Pele jijini Kigali, na leo ametupia tena baada ya wageni kuibana Yanga kwa muda mrefu wa mchezo huo. Ushindi huo umeifanya Yanga kutangulia katika makundi na timu tatu za Tanzania zilizosalia kwenye michuano ya Kafu, na sasa inasikilizia au wanyama Simba Msimbazi na Singida Big Star Fountain Gate ambazo zinashuka uwanjani hii leo na kuisaka tiketi hiyo na kuiandikia nchi historia kwenye michuano hiyo ya Kafu. Yanga ilikuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza hatua hiyo ya mwaka 1998 baada ya michuano hiyo kubadilishwa mfumo, na tangu hapo ilikuwa ikisota kutafuta nafasi hiyo hadi Mzize alipofunga bao pekee kwa kichwa akimalizia free kick ya beki Joyce Lomalisa. Licha ya kushinda mechi hiyo ya nyumbani, lakini Yanga jasho liliwatoka kutokana na Al Merrikh ilivyoshuka uwanjani wakibana Yanga kwa kufanya mashambulizi makali ya mara kwa mara. Yanga ikicheza mechi ya sita ya mashindano chini ya kocha kutoka kule nchini Argentina, si mwingine bali ni Miguel Gamondi, akiendeleza rekodi ya kuendelea kutoruhusu bao, kwani hadi sasa imefungwa bao moja tu lililotokana na penalty kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya michuano ya Kafu walipoifunga Asas ya kule Djibouti kwa mabao 5-1. Wawakilishi hao wa Tanzania wameungana na TP Mazembe ya kule DRC Congo, nao Mamelodi Sundowns wa kule nchini Afrika, nao Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana na Al Ahly na Pyramids zote za kule nchini Misri, Petro Atletico ya Angola zilizotangulia mapema kwenye mechi zao zilizopigwa juzi usiku na hiyo siku ya jana. Timu hizo zimejihakikishia kuvuna dola 7,000 zaidi ya bilioni 1.8 kwa kutinga hatua hiyo ya makundi ambayo draw yake inatarajiwa kufanyika mwezi huu na mechi zake kuanza kupigwa mwishoni mwa Novemba kusaka timu za kutinga robo fainali. Na dakika 45 za kibabe za kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kwa Yanga, wakishindwa kupenya ukuta wa wageni wao waliokuwa wanatumia mfumo wa 4-2-3-1. Yanga walianza mchezo kwa tempo ya chini wakiwasubiria Merrikh wajiachie ili wawaingize kwenye mtego, lakini hatua hiyo haikuweza kuwa rahisi kwani wageni walikuwa imara kwa nidhamu ya michezo. Naye Morocco ameshuka endapo winga wa Yanga Jesus Moloko akiwa kwenye kiwango bora angesaidia vizuri timu yake kupata mabao katika kipindi cha kwanza kutokana na kupewa mipira mingi, lakini pasi zake za mwisho ziliweza kupotea. Na bao lilikuwaje nje? Hiyo ni baada ya kumalizika kwa dakika 45 ya kwanza, kocha Miguel Gamondi alianza kipindi cha pili na mabadiliko akimtoa mshambuliaji Kennedy Musonda, nafasi yake ikichukuliwa na mwenzake Clement Mzize ambaye ndiye aliyefunga bao pekee la kwanza. Na Mzize mara baada ya kuingia alifanikiwa kufunga bao la kwanza dakika 47 kwa kichwa akimalizia cross ya Max Nzengeli, lakini mwamuzi wa pili msaidizi wa Aban Ndong kutoka kule Gabon kibendera chake kilikuwa juu akidai cross ya Maxi ilichezwa mpira ukiwa umetoka. Mzize alikuja kufunga bao la pili lililokabiliwa na akifunga kwa njia ile ile kwa kichwa akitumia cross ya beki wa kushoto Joyce Lomalisa. Okay, yao yao wanasema kuwa hapichiki. Kama kuna beki alikuwa mwiba kwa wageni basi ni Yao Yao Akouassi. Hilo jina hilo kidogo la Yao Yao Akouassi. Kila walipojaribu kujenga mashambulizi kupita eneo lake hakukuweza kupitika na hakukuwa na cross yoyote iliyopita kwenye eneo hilo, huku wa Sudani wakionekana wakimbana zaidi Stephane Aziz Ki ambaye jana alikuwa ni siku yake ya ajali ya mechi hiyo. Tukumbukwe Yanga iliamua kuipa mechi hiyo kwa kuwa ni siku ya Aziz Ki, lakini mchezaji huyo alibanwa hivi vilivyo na kushindwa kufanya makelele licha ya kupata nafasi kadhaa mbele ya lango la Al Merrikh. Aziz Ki alifanya shambulizi moja la shuti kali lililogonga besela na kurudi uwanjani kipindi cha pili, ikiwa ndiyo tukio lake bora mpaka anatolewa, nafasi yake ikichukuliwa na Pacome Zouzoua. Okay, na mashuti mawili tu Merrikh hawakuwa na ubunifu wa kuweza kupenya ngome ya Yanga, ambapo katika dakika 90 walifanikiwa kupiga mashuti mawili pekee ambayo nayo halikulenga lango, likapigwa kipindi cha kwanza dakika 32 na beki Selman Nemel kipindi cha kwanza, na lingine likipigwa naye Musa Ali. Na vikosi vilivyoanza, Yanga alikuwa naye mlinda mlango ni Dila Yao Yao Lomalisa, Job Baka, Aucho Moroko, Mudathiri Musonda naye Aziz Ki na Maxi. Katika upande wa El Merrikh mlinda mlango alikuwa ni Ale Mustafa, naye Nemel, naye Kalshum, naye Bakiti, naye Hamza Tabanja, Arsashiri Wagdi, Artishi, naye Brian na Ramadhani. Okay, ni taarifa hiyo kutoka kule nchini Tanzania ambako timu ya Dar es Salaam Yanga African imeweza kutinga makundi ya CAF baada ya miaka 25. Okay, hiyo ni kiu ya miaka 25 kutoshiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa klabu ya Yanga imekatika leo baada ya kufuta hilo gundu hilo kwa kuifunga Al Merrikh ya kule nchini Sudan katika michezo yote miwili na kutaka kukata tiketi hiyo moja kwa moja.